Mtuhumiwa wa kesi ya kubaka wanafunzi 9 wa darasa la kwanza wenye umri kati ya miaka 7 hadi 9, mwalimu wa shule ya msingi Itirio, wilaya ya Tarime mkoani Mara, Samuel Maliba Daniel mwenye umri wa miaka 29 leo amefikishwa mahakama ya wilaya ya Tarime. Mwendesha mashtaka wa jeshi la polisi Inspekta Saumu Ngoma ameiambia mahakama bado upelelezi haujakamilika, ambapo wakili Baraka Makoe aliomba mahakama kutoa dhamana kwa mteja wake. Kwa upande wa jamhuri waliweka pingamizi juu ya dhamana hiyo kwa kutumia kifungu cha 392 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai sura ya 20 ya mwaka 2002 kupitia marekebisho ya sheria namba 3 ya mwaka 2011. Kupitia kifungu hicho kinachotumika kupinga dhamana ya mshtakiwa huyo, wakili Makoe alipinga upande wa jamhuri kuwa kifungu kilichotumika kinapaswa kutumika mahakama kuu na kesi hiyo ikasitishwa kwa muda. Baadaye hakimu mkazi mwandamizi wa mahakama ya wilaya ya Tarime Amon Kahimba alisikiliza upande wa jamhuri na utetezi, ndipo jamhuri waliamua kuondoa pingamizi hilo kwa kutumia kifungu cha 98A cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai sura ya 20 ya mwaka 2002 na hakimu kuondoa shtaka hilo na baadaye mshtakiwa kukamatwa tena nje mahakama ya jeshi la polisi, ambapo huenda shtaka hilo likaandaliwa upya.